Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Bilionea Rostam Aziz ambaye pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa zaidi ya miaka 35 sasa, akiwa pia amewahi kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho, katibu wa fedha na uchumi na mbunge wa jimbo la Igunga kupitia CCM, amefunguka kuhusu vita kali ya kisiasa ya maswaiba wake wawili, Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Rostam ameeleza kuwa ni kweli yeye alikuwa kinara katika mtandao wa wanasiasa hao wakubwa wawili kuanzia mwaka 1995 na kisha mwaka 2005, kabla ya maswaiba hao kutofautiana baada ya Edward Lowassa kujiuzulu waziri mkuu mwaka 2008 na hivyo kuanza kupigania ndoto zake za kuwa rais mwaka 2015, ambapo Rostam Aziz yeye aliamua kuwa katika mtandao wa Edward Lowassa mwaka 2015. Rostam pia ameeleza kuhusu stori ambazo zinasimuliwa na wengi kuwa kulikuwa na makubaliano maalum ya kwamba Jakaya Kikwete aingizwe madarakani mwaka 2005 na atakapotawala kwa miaka 10, waziri mkuu wake Edward Lowassa ndiye afuatie kwenye nafasi ya urais, ambapo watu wengi wamekuwa wakimlaumu JK kwamba alimsaliti Lowassa kwa kutomuunga mkono mwaka 2015. Huyu hapa Rostam Aziz akitiririka, msikilize mwenyewe.
Sio kwamba ilipangwa kwamba akitoka Kikwete aje Lowassa, lakini Lowassa alikuwa na ye mwenyewe ana ambition za kuwa rais 95. Sasa huwezi kumnyima mtu haki ya kitu anachokitaka. Kama alitaka kugombea 2015 ni haki yake, hamna mtu anaweza kumkataza, kwa sababu yeye sio kwamba ameibuka tu akataka kugombea. Aligombea 95 hakufanikiwa, akamuunga mkono Kikwete. Baada ya Kikwete akaona labda nijaribu tena, hakufanikiwa. Yameisha, mambo yanaisha hapo, hayaendelei tena.
Yeah. Ulikiri au umesema umetuarifu kwamba ulikuwa kwenye kambi ya Lowassa ya sasa 2015 ambayo baadaye ilishindwa. Mmoja wa watu ambao walikuwa kwenye mtandao wenu ni huyu ambaye alikuwa rais ni anayeondoka, lakini inaonekana hakumuunga mkono mwanamtandao. Ili halikuwapendeza.
Ndio maana mtandao unabadilika. Ndio maana nasema mtandao wa 95 sio mtandao wa 2005, sio mtandao wa 2015. Mitandao inaenda inabadilika. Kwa mtu anayesema mtandao hivi toka 95 wana ajenda yao. Sasa hiyo inajibu swala lako kwamba huu mtandao ulikuwa wa Kikwete, Lowassa, Samia, lakini mwanamtandao mmoja akatofautiana na mtandao na mwanamtandao mwingine, hakumuunga mkono. Inaonyesha wazi kwamba mitandao hii inakuwepo wakati wa uchaguzi, na kila chaguzi mitandao hubadilika kutoka udiwani, ubunge na urais. Hivi ni vitu dynamic, sio vitu vilivyoganda. Kwa mtu anaposema huu mtandao ni hatari, umekuwepo, una ajenda. Sasa huyu ni mtu anayetaka kupotosha au haelewi mambo mawili, au haelewi maana mtandao, kwa sababu nimesema mtandao nchi zote, kwenye demokrasia yoyote, kwenye siasa yote ya ushindani kuna mitandao. Huwezi kuepuka mitandao. Usipokuwa na mtandao, maana yake wewe hutaki kushinda, au wala huwezi kupata kura. Pata kura yako na mke wako, huwezi kupata kura kwa sababu unahitaji marafiki wale ambao wanakubaliana na hoja zako na ajenda zako ili uweze kufanikisha shughuli. Ndio maana ya mitandao katika chaguzi hapa na nje ya nchi. Hamna mahala tofauti. Uingereza, Marekani, Sweden, Norway, Germany, France, South Africa. Mbeki alikuwa na mtandao wake, Zuma na mtandao wake, Ramaphosa na mtandao wake, Ruto na mtandao wake, Uhuru na mtandao wake. Hii ni kawaida kabisa ya siasa za ushindani. Watu ambao wanasema pasio na mtandao, manake ni kwamba hawataki ushindani. Hawa wanaitwa ni dictators.
Katika hatua nyingine, bilionea Rostam Aziz amesema kwamba kwa sasa yeye hayupo katika mtandao wowote wanasiasa wanaosaka madaraka ya juu ya nchi kwa maana ya urais, na hivyo asihusishwe na kundi lolote kama mwanamtandao wake, kwani yeye amejiweka kando na siasa kwa muda sasa. Alipoulizwa na mwanahabari Tido Dastan Muhando kama amejiweka kando na siasa, mbona anaendelea kutoa maoni ya kisiasa, Rostam akasema anatumia uhuru wake tu wa kutoa maoni, kwani kama kuna jambo analifahamu na linapotoshwa sio vyema kulikalia kimya na kutosema chochote.
Wewe sasa hivi uko kwenye mtandao wote,
Sipo kwenye siasa toka 2011, nimeacha siasa.
lakini umekuwa ukitoa maneno ya kisiasa.
Nimetoa maoni, nimekuwa nikitoa maoni. Mtu asiyekuwa na maoni ambaye amekuwa kwenye siasa ana matatizo, sababu vitu vinafanyika na wewe mtu unaona una maoni, unajua vitu vinavyoendelea, unatoa maoni yako. Sio dhambi, ni katika kutumikia nchi yako kwa kutoa maoni yako ambayo ni ya dhati kutoka maoni mwako. Unapoona kitu kinakwenda sivyo, na wewe unaona una maoni yako unayasema. Sasa watu wana haki ya kuyakubali au kuyakataa, lakini haina maana kwamba wewe unafungwa mdomo. Ukisha wewe ni katika jamii unaweza kuzungumza kwa capacity yako kama vile mfanyabiashara, lakini una maoni kuhusu nchi na jinsi mustakabali wa nchi unavyokwenda. Unaweza kuamua kunyamaza pia, lakini haizuii kwamba kama hauko kwenye siasa ukatoa maoni.
Swala si kutoa, tatizo si kutoa maoni, lakini ni kutoa maoni ambayo yanaonekana kwamba haya yanajaribu kukulinda maslahi yako, na kwa sababu ya kutetea mtandao ambao upo kwa sababu ya faida ya wachache.
Sasa nimesema kuhusu mtandao, nimesema kuhusu siasa na biashara, kwamba hivi vitu haviendani pamoja.
Ndio.
Maoni unayotoa ni maoni ambayo wewe unadhani unayaamini. Ukiona kitu kinakwenda sivyo kwa mtazamo wako, utajilaumu sana kama usemi, sababu angalau useme watu wasikusikilize, utasema mimi nimesema yale ambayo naamini. Kwa watu walikuwa na haki ya kuyachukua au kutoyachukua. Mimi ninapotoa maoni yangu, natoa maoni yangu.